Poa sana.
Eh?
Si niombe kura za MCA hapa Imara Daima.
Unaipiga wapi hapa hapa?
Huwezi kosa marafiki huku.
Niko na mabeshte wengi sana hapa Umoja, Jogoo kwa hapa ndio.
Waambie wapigie Afande Deeno MC Imara Daima.
Si ndio?
Eh.
Wazi brother. Sijui kama utanipatia namba yako ndio tubonge.
Sinawezekana. Haina noma, haina noma, haina noma. Tutakuwa tunabonga, si ndio?
Ndio.
This is Afande Deeno outer Imara Daima, Embakasi South. The current situation of fuel crisis is really slapping common mwananchi. Ukiangalia all the way from Mastermind kukuja mpaka Imara Mall, hii ni jam imeshika. Na si ati kumenyesha yenye tumezoea, si ati kuna ni juu manzi nakwambia ngataa na kumtaa. Inasemekana ngataa na kumtaa, na ndio maana nimetoka area, nimetoka kejani, nimetoka out of my comfort zone, nikuje nikuchukulie hii rieba nikuwekee. Na jana nimesikia kuna kijana amerip mamake na kamua. Kwani what is really happening to our fellow youths? What is really happening to mwana nomo mwanaume, mwananchi, binadamu? What is really happening? Eh? Sioni pia. Halo, halo, good morning. Ya, niko fiti sana. Wacheni tuingie Imara Mall hapo hivyo petrol station. Tuangalie what is really happening. Na ni kama kajamu kameishaisha. Endelea. Endelea, endelea, endelea. It is at a petrol station. Wow. Let me take you through Rubis petrol station here at Imara Mall. Tuangalie. Halo, ni aje? Tuangalie issue ni gani? Tuamulikie. Oli kila mara kati Kenya. Ni mbaya. Ni mbaya msee. Auko. Yo yo. Mko aje? Mko fiti? As you can see, this is the current situation. Sijui nishaiona hivi Rubis petrol station at Imara Mall ikiwa hivi aje. Wa, inaonekana leo kuna jam. Na naona pia kuna jam. Jam ni mingi bro. Wa. My guy. Nikubaya leo. I'm good, I'm good. Leo kuna jam sana petrol station.
200.
Leo tunang'ang'ana tu. Kuja, shikilia hii.
Nasikia wanasema ni kama mafuta kidogo inakosekana.
Mafuta hakuna.
Mafuta hakuna. Wow. This is one of the busiest petrol stations that we have around along Mombasa Road. Na ukiangalia saini jam. Kajam kamejaa, wasa wanasukuma nduthi. Mzee umesukuma nduthi yako? Habari yako mzee? Hataki kutuongelesha.
Pandendeno kwa sana
Ni aje? Umekuja kama umesukuma ama umekuja tu mpaka hapa?
nimekuja kuweka.
Au umekuja kuweka?
Yes.
Leo tunaona hapa petrol station kuna jam mingi sana. What is really happening?
Mi sijui kwa sababu mi naona tu flow ya magari inaendelea iko kwa barabara, lakini kuna scarcity ya mafuta katika hizi petroli ziko hapa pale chini, ni kama hakuna mafuta, so unapata ni kama hiyo kitu imefanya ya kwamba magari ziweze kuwa na jam hapa.
Ehe. Inatembea. Anasema hapa. Ehe. Ehe. Eh. Oh, upungufu wa mafuta imefanya kukua na jam hapa.
Ni kama yes, ni kama kuna nini, kuna scarcity ya mafuta kidogo.
Ah.
Yes, maeneo haya juu kutoka juzi
Kutoka juzi.
kumekuwa either ile kama haina mafuta hii iko nayo ama ile ikiwa na mafuta hii haina.
Na what do you think imeaffect hiyo shortage ya mafuta?
Mi kwa upande wangu nafikiria ni demand. Demand iko juu.
Demand iko juu sana.
Yes. Yeah.
That's good. Thank you so much. That's one of the local mwananchi we have around Imara, Rubis petrol station at Imara Mall. Let's talk with other people. It is really bad. It is really worsening. Na kama upungufu wa mafuta itaendelea kwa hivi, this is how it really affects mode of transportation. This is how it really affects maisha ya common mwananchi. Wow. Ni aje Bazenga? Nikuje saidia kwako tubonge kidogo.
Punguza sauti. Usinifinyie cameraman. Mzae, ukinifinyia cameraman tunakosana vibaya sana. Mimi nimesimama upite. Lakini si unaona? Kuja mulike wea. Come, come, come. Si unaona? Nimekwambia uko na pressure. Look at yourself. Kuja muonyeshe. Ona. Hii tani pesa ngapi? Shilingi ngapi? Hii shilingi ngapi? Mimi najua ni more than 5000. Atalipa. Ako na mpandri. Ni juu ya haraka yake, sio hata umeona? Thank you so, so much. Haraka haraka ina baraka baba. Nitokete.
Ile pampu ni ambaye
Yo Bazenga. Ni aje?
Poa sana.
Tuko na nani leo baba?
Tuko na Ali mwenyewe.
Ali mwenyewe. Leo naona hapa kwa nipunguzie kidogo tena. Leo naona hapa kwa hii petrol station kuna jam mingi sana.
Kuna mafuta shoti, diesel imekosekana bana. Ni ngori.
Unasema ni mbaya?
Sasa hii ni petrol station ya 20 inazunguka.
Hii Mombasa Road yote ama leo peke yake?
Mombasa Road leo leo. Leo ni ngori, leo ni ngori.
Na what do you really think imeleta hiyo shortage ya mafuta?
Yeah?
Nini nadhani ina affect mpaka inaleta hiyo shortage ya mafuta?
Labda ni war ya huko Iran.
Imetuaffect hadi sisi huku.
Lazima. Huko ndo mafuta inatoka.
Man. Na unaweza omba serikali ifanye nini?
Siwezi omba kitu, tunaomba tu vita isimame.
Kwa hivyo Wakenya na Waafrika na kila mtu dunia mzima tuanze kuombea wasee wa huko majuu.
Lazima tu vita iishe tu.
Vita ishe. Shukran sana.
Watu waishi na amani.
Na ukikosa hapa sasa, kukosa upate mafuta utafanya nini?
Nikikosa ni kulala tu.
Kulala tu.
Leo kuna job.
Shukran sana, shukran sana. Wachani niwapeleke Total. Let me take you to Total petrol station. It's just some meters along Mombasa Road from here. I think around a kilometer or close. Umekuja Ngata pia wewe?
Yeah?
Umekuja Ngata? Umekuja mafuta?
Oh, nilikuwa nakuja Ngata man.
Alafu umewahi ama bado?
Nimepata bana, nashukuru.
Shukran. Wacha tuingie hapo hivi tuwaguzie guzie. Ni aje? Leo naona mko busy sana.
Nisaidie hapo.
Mafuta ni kidogo kidogo. Asante sana. Huyu jamaa sasa huyu. Umbo na niko sure huja capture hiyo. We are at Total along Mombasa Road. Next is Express Lodge. Venye unaona pia hapa jam iko. Venye unaona hapa jam ya magari pia hapa iko. Na ni mbaya msee. Hali ya mafuta ni mbaya. Ile vita iko kwa majuu nakwambia ni mbaya. Wale wasee wanapaswa waache kupigana, unaona? Hao wasee wanapaswa kuwa na peace. Ukiangalia sijui, I've never seen such a jam in this area. Ni aje, ni aje, hakuna mafuta. Unaweza ongea na sisi? Ukuja tuko na msee wetu hapa, anaweza ongea na sisi. We don't want you, we don't want you. Good morning sir.
Morning, morning.
Wanakuitanga nani?
Mi naitwa Maura.
Leo naona umekaa, leo umekaa hapa for how long?
Sasa this 30 minutes na unajua mnakujaga unawekewa mafuta kama umeenda. Hii shida ni diesel. Mombasa Road mzima diesel hamna.
Hamna diesel Mombasa Road yote.
Nimeingia petrol station kama tano.
So far.
Hii hapa ndio nimepata sasa, nikaona acha niingie.
Na ukikosa kutosheka, shughuli yako ya leo itakuwa imeathirika aje?
Zaidi, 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 kwa sababu unajua diesel ndio kila kitu. Mi mtu wa kufanya transport na tunazunguka now and then hapa na pale, na unajua pasipo diesel hizi gari zote kubwa hata za matatu,
Hakuna kitu.
I think the country is heading the wrong, wrong direction. Yes.
Na unaweza omba serikali aje ama unaweza omba president wetu afanye nini kuhusu hii shughuli ya diesel?
Unajua wanasema kuna mafuta na wanasema tukiuliza hawa watu wa petrol station, tusongee hapa kwa nini kwa pump. Tukiuliza hawa watu wa petrol station wanasema mafuta yenyewe wanaletewa mafuta kidogo, na president anasema mafuta iko. Sasa tunauliza ni nani anaongea ukweli na nani anaongea ukweli? Sababu ukiangalia watu hawa watu wenye wanashughulika shughuli za mafuta wanasema mafuta iko, lakini for now sioni hiyo
Ukikuja petrol station kwa ground unapata vitu ni tofauti.
tofauti. Juzi tulikuwa tu tumepanga laini hivi, sasa unauliza ni upanga laini ya kutafuta ajira ama ni upanga laini ya kutafuta mafuta?
Ni mbaya.
That is
Na nasikia ni kama hii fight ya Iran na USA na hizo countries za huko majuu ni kama imeaffect sana upungufu wa diesel. Unaweza omba hizo nations zifanye nini na nini?
Unajua kitu ya kwanza Sidhani kama zina affect hata hivyo. Okay, hata kama kuna hiyo nini panda nishuke, lakini ukienda Tanzania mafuta hakuna. Juzi nilikuwa Arusha, hakuna mahali nilipata line kama hii. Haya, ukienda Uganda hakuna line kama hii. But now hapa Kenya kwani tuko na nini?
Na hiyo mafuta inasemekana inapitia Kenya.
Na inapitia Kenya, Uganda inapitia Kenya. Kwani sisi ndio tume? Yeah, that's the question.
Unaona ni kama kuna game kidogo inachezwa.
Yes.
Paka na panya. Nivute nikuvute.
Kuvuta nikuvute.
Shukran sana, shukran sana. Huyu jamaa gari yake ndio hapo hivi na amekuja kuangalia mafuta na anasema amebahatika amepata mafuta. Wacha tuendelee na shughuli, tuendelee na kuwa cover. Unaona jam. Waonyeshe jam manze jo. Jam kwa petrol station. Jam petrol station bro. Well, have you ever seen this before, you know? Kama kuna msee anachezea mwingine, ule msee anakuwa affected ni mimi na wewe. Si hao. Hao sasa wako na do. Na ndio maana nakwambia ukuwe kadi. Ndio maana nakwambia youth man ukuwe kadi. Ndio viongozi ngozi waende nyumbani. Wacha tuendelee, tuende tukaekele mei, tupatane saa zingine. Si unaona kila msee hapo tu anaongoja mafuta. Kila mtu. Mengi sumu, tupatane pale YouTube, subscribe to my YouTube channel. This is Afande Deeno. Halo, halo, halo.
Deno, siku zote, halo, uko besi ndugu.
Umekuja ngata? Niko fiti?
Nimerudi.
O, ni rodi.
Nimerudi, niko chuma.
O, yako iko fiti?
Niko chuma lakini nikiwa mzuri bado na Deno.
Nasikia manzi ati stima, mafuta kidogo manzi imepunguka.
Rada ni gani manze?
Ndio nakuuliza.
Tangu jana nimehangaika, tangu kutoka Thika jana nimehangaikia tu mafuta Deno man. Kwani rada gani?
Ndio nataka uniambie rada ni gani kwani bro?
Hadi sielewi, niko nyuma sana. Wacha tusikie dakika nyingine kama kutakuwa poa, si ndio?
Napenda hiyo.
Usave Deno.
Shukrani sana, shukrani sana.
Wazi jo.
Wacha tukimbie kwa mahindi.
Sificha white Deno.
Niko area, niko area. Mengi sumu ni aje, ni aje? Uko fiti? Napenda hiyo. Kunywa mafuta. Halo. Ni aje, ni aje? Tuko zobyo, tuko zobyo. Mwangi dada. Ni aje, ni aje?
Niaje bro?
Yeah, news kidogo kidogo niko bie.
Bie. Kabisa kabisa.
Nashukuru labda nyinyi. Mko fiti?
Tuko bie kabisa.
Top shota, si ndio?
Wewe Adeno.
Ni aje, ni aje?
Brother.
Poa sana, poa sana. Wacha jamaa kwanza apite.
Kila gari
Ah, fiti sana, fiti sana.
20 liters.
Vipa 20 liters. We, bila vipa hawezi tembea.
Kila viva hawezi tembea na unajua hii ni pesa.
We, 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 we.
Sasa kama yenye ilikuwa yenye iko ndani sio si power, unachanganya na
Haina shida, V-Power na petroli iko sawa.
Haina shida. Iko sawa hiyo.
Bwana huko nje.
Oh, lazima ifunguliwe na nje.
Wewe kwaje?
Mimi niko poa sana.
Eh?
Labda wewe abo.
Ubidi?
Mimi niko poa.
Sisi pia tunashukuru bro.
Naomba kiti ya MCA nipigie kura.
Grao iko sawa lakini.
Mimi niko poa sana.
Eh?
Si niombe kura za MCA hapa Imara Daima.
Unaipiga wapi hapa hapa?
Huwezi kosa marafiki huku.
Niko na mabeste wengi sana hapa Umoja, Jogoo kwa hapa ndio.
Waambie wapigie Afande Deeno MC Imara Daima.
Si ndio? Wazi brother. Sisi kama unanipata namba yako ndio tuone.
Sinawezekana. Haina noma, haina noma, haina noma. Tutakuwa tunabonga, si ndio?
Ndio. Ah, lazima tutafute wafuasi bwana. Mpaka uingie kwa system 07.
Lazima. Sifiti Kismat.
Hapana ndio no.
Wacha tuingie ingie.
Wazi wazi.
Halo. Ni mbaya sana kuona mwananchi anahangaika. Abande, mafuta kidogo imepotea. Ni aje? Da raundi. Halo, halo Bazenga. Ni mbaya. Mimi nakwambia situation sasa ni mbaya bro.
Hivi kuna gari?
Eh? Unasikia irori ya naku mse? Irori ya naku, ngata naku mse. Ni mbaya bro. Hii ni jamu ya manini? Ya Makerai. Hii ni Mara Mall. Rubis Police Station. Ah, Rubis petrol station. Ni mbaya msee. Ogopa.